Almost kama 30% ya ladies wamesha engage kwa kitu kama hicho, na si mara moja, si mara ya pili, si ya tatu, si ya nne, si ya tano.
Haya masala bana. Haya ni madai makubwa sana Mtala.
Ukweli.
Ya lazima utafiti huu uwe na msingi wa kweli bana.
Ukweli ni
Usije ukaanza kutoa tu hapa mtoto wa kiume bana.
ukweli humu Nairobi, yani wengi ni mama marehemu tu natembea.
Ah, Mtala bana. Aha. Ah, ah.
Sikudanganyi, sikudanganyi.
Bana wasema nini wewe bana? Hivi usije ukaribia watoto wetu sifa bana mapema hivi kabla hatujaanza kufanya chochote bana. Naam, karibu tena katika podi ya Yusuf Juma na kama kawaida na mwenzangu.
Mtala the Voice.
Yes. Unapoaje Msape?
Niko napumua
Mtoto mzuri hivi. Mtoto naona Januari yani wewe uogopi.
na kweka kwekwa.
Unaingia ndani unaingia Februari kwa madaha tu hivi. Sisi ndo tulisurvive Januari yani eh. Hatuna madeni. Yeah, na Disemba tulienda mashambani tukatesa sana. Yaani mtoto ujali.
Gatesa. Zanzibar tulikuwa, Mombasa tulikuwa bana.
Ulikuwa sana hivyo.
Fanya hivi kumbe ploti ilienda.
Sasa Mutala, leo nataka tuzungumzie jambo ambalo nimekutana nalo tu wakati wa mazungumzo hapa hapa. So unajua mimi msemaji tu hivi. Kelele nyingi tu hivi kote kote tu kuwataka kusikia mtazamo wa vitu vingi tu na watu wanafunguka wananipatia mitazamo ambayo pia
Yaani Yusuf anajaribu kusema leo anaongoza halmashauri ya umbea.
na siri za hapa kule. Sasa Mutala, kuna kitu ambacho kimenijia tu wakati tunafanya mazungumzo na makundi makundi tu. Si unajua mimi makundi yangu mengi mengi tu hivi bana. Apparently kuna watu ambao wanaogopa kufichua vitu vingine ambavyo labda wanataka vibaki huko nyuma.
Vibaki nyuma.
Wanapojiingiza katika mahusiano mwanzo mwanzo. Yes, na nitakupatia visa vitatu alafu tutachanganua kwa undani ili watu tuweze kujua how do you handle it. Wewe nipatie mtazamo wako, how will you handle it ama how will you want to handle it. Number one, kuna mwanadada ambaye yeye alipokutana na jamaa ambaye sasa baadaye akawa mume wake, hakumweleza kwamba initially wakati alikuwa msichana aliavya mimba, alifanya abortion kwa njia isiyo salama na uzazi ukavurugwa vurugwa kidogo hivi nafikiri. So wakati anapojaribu kupata mtoto, mwanadada hawezi kupata mtoto. Lakini hajamwambia yule mume kwamba bana, mimi niliabort na yule jamaa aliyefanya haya maangamizi ni kama alinichuna chuna uzazi na kuna vitu kama hivyo. So wamefanya njia zote, wamekwenda mahospitali gani, wamekwenda jamaa akitoa pesa. Unajua sasa infertility ni kitu ambacho huwa kinaleta makovu sana katika ndoa na vitu kama hivyo, plus pressure za jamii.
Kabisa.
Bana Mutala, upati mtoto na mke wako bana, sijui fulani ufanye una
Bana, huwezi kazi wa kusaidia.
kwanza upate sisi Waluya ukupatia pressure nyingine ushangaa. Mimi na watoto wangu wawili nimeridhika nao, lakini jamaa waanza kupigia simu sasa unafaa uongeze. Okay, sasa
Hiyo pesa unataka kula peke yako
tumeanza kupanga familia na you get it.
na uko.
I take it na kuwa offended sana mtu akijiingiza hivyo. So you can imagine under that circumstance unapatiwa pressure namna hiyo. Sasa baadaye wanakwenda hospitali, mtaalam amemkagua yule mwanadada nini nini, wajua hajamwambia mume wake kwamba she aborted at some point in her life.
Okay.
So daktari anasema basi nimefanya ukaguzi ni nini na matokeo. Ningependa kuzungumza na mkeo kwanza, jamaa, utaturuhusu kidogo? Tupatie dakika 5. Mwanadada akarukia, hapana daktari, mimi na mume wangu bana hatufichani kitu, utasema hapa hapa waziwazi, bayana peupe.
Sisi tunajuana kwa undani sana. Kwa hiyo halmashauri.
Daktari na akasema basi hawa ni kama wanajijua, basi mimi nitapasua mbarika hivi mchana peupe wazi wazi bila kuficha chochote. Basi akasema, akamuuliza mwanadada, we ni kama uliavya mimba kwa sababu uzazi wako mfuko nimepata una A B C na ABCD. Mume wake ndo anashika domo anamaka, anashangaa kumekwenda vipi. So ikabidi pale pale alivyoshtuka yule msichana kuulizwa lile swali, basi mume wake alijua ni kweli yule aliavya mimba akiwa na amemsumbua muda wote, hajamwambia chochote kuhusu hilo. Sasa wametumia gharamika, wamegharamika sana, makovu, mateso ya kisaikolojia, fikra, ati hawapati mtoto. Kumbe mke wake alivurugwa na zile mashine ama ni kemikali zilizokuwa zinatumiwa kwa mimba bwana Mtala.
Okay, kando na sisi kuongelea kwanza mambo ya abortion na kitu kama hiki. Unajua ni kitu kibaya, lakini so far tukizungumza sana, asilimia kubwa ya watu Nairobi wamefanya ile abortion sana, kubwa sana. Like tunaweza, kuna tafiti fulani nilikuwa nimefanya, nitajaribu kuitafuta tena. Ilikuwa inasema almost kama 30% ya ladies wamesha engage kwa kitu kama hicho. Na si mara moja, si mara ya pili, si ya tatu, si ya nne, si ya tano.
Haya masala bana. Haya ni madai makubwa sana Mtala.
Ukweli.
Ya lazima utafiti huu uwe na msingi wa kweli bana.
Ukweli ni
Usije ukaanza kutoa tu hapa mtoto wa kiume bana.
ni ukweli humu Nairobi.
Ah, Mtala bana.
Yaani wengi ni mama marehemu tu natembea. Sikudanganyi.
Bana, wasema nini wewe bana?
Sikudanganyi.
Hivi usije ukaribia watoto wetu sifa bana mapema hivi kabla hatujaanza kufanya chochote bana.
So ni kitu ambacho kinaendelea so far. Problem kwanza, kabla ya tuanze kuzungumzia, inafaa tuanze kudeal from iko, sababu saizi kumekuja na hizo hospitali ambazo zimewekwa majina maridadi, zimewekwa ati za kusaidia kitu gani, lakini the same thing kitu kinafanyika. The same thing is abortion, abortion is just abortion, vinafanyika. So mimi naweza advise kitu kama hiki. Unajua msichana pia ama mtu yote ambaye anajipata katika hiyo hali anakuwa kwa njia panda. Mimi nimefika ule wakati nataka kuoa, ama msichana amefika wakati wa kuoleka.
Yeah.
Wengi kabisa katika ndoa, hata sisi wasichana tumekuwa na wasichana ni hatujui kitu gani kimefanyika, labda yeye pia akajua tu labda ni kitu cha kawaida, labda na ile abortion ya kwanza nilitoa, ya pili, ya tano nikatoa, basi ya sita tu nitapata ujauzito.
Kimefanyika katika maisha mbele.
Sasa watu wengi wanaogopa kudiscuss issue kama hiyo.
Story inakuishia chini hivi.
Utaanzaje?
Sasa makovu yanakuja yanashika baadaye katika ndoa sasa, eh?
Kwa sababu mume amjua kugundua huyu ni mama marehemu watoto sita hivi.
Mama marehemu na ala la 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 la. Sasa mtaala, mimi maswali yangu yalikuwa hayo tu. How do you start dealing with your past, especially katika hali kama hiyo when you want to chat for your present and your future na haiwezekani? Number two, kuna mtu ambaye mwanamke alipata mtoto, alikuwa na mtoto, ama na ni cases nyingi zinafanyika. Mwanamke si vibaya umezaa nje ya ndoa mapema huko, tuseme ama umekubali, ama mwanaume kwa mfano, yes.
Pia mwanaume pia kwa na mtu.
Alafu katika uhusiano mpya ama unaopata unafanya nini? Humwambii mwenzako kwamba bana, wewe wajua kabla mimi na wewe kukutana nina kambegu hivi na mtu mwingine na ABCD. So umefichia pale.
Nimepanda mti.
Ila kwa kwaje tunaogopa kufanya vitu kama what are we fearing? Na inafika wakati, believe me or not, hata ichukue miaka mingapi, hiyo historia inakuja inakushika hivi, na inakuja wakati mbaya sana mtoto wa kiume.
Itajulikana. Matanga.
Eh? Hati inakuja wakati wa matanga. Acha mchezo. Kwa wanaume sawa itakuja wakati wa matanga. Lakini kwa mwanadada inakuwaje? Kama mwanamke huwezi kuficha mtoto wako ambaye ulimzaa kwa muda wote huo. Sasa wakati wote kinacho mimi naona msingi unafaa kuwa tu ni ukweli from the word go. Yeah. Kama umepata mtoto nje kabla na mwanzoni mwa uhusiano, mkalishe mwenzako kama kweli umempenda yeye. Na in fact wanasema ati mapenzi yanakaribiana sana na ukweli. Yeah. Kwamba ukiwa umempenda mtu huna hofu ya lolote. Hata ukweli, na ukweli najua ni mbaya sana. Ukweli ni kitu ambacho kinaweza hata kuangusha nchi.
Kabisa.
Because hata siri za nchi zingeweza kusemwa wazi tu hivi tujue roho za watu, basi nchi inaanguka. Lakini ukweli unafaa kutumiwa vizuri, na ukielezwa na nia nzuri, basi unaweza kuepuka mambo mengi. Historia itakuvindicate sasa huna
Wacha nikuweke katika ile nafasi fulani. Unajua kumetokea na nafasi fulani ambayo unapata kwamba labda msichana ama mvulana anapenda mpenzi wake, sio?
Yes, yes.
Lakini at the same time ile wakati wa kuinteract labda ana nia tu ya kuzungumza hilo jambo, lakini vile mazungumzo, mimi I can't deal with baby daddy.
Jambo. Inapokwenda.
I can't deal with baby daddy. Sasa mtu anaona mimi napenda huyu mtu na sitaki kumwacha, nitafanyaje? Sasa watu saa zingine wanakuwa njia panda kwa sababu ya mapenzi. Actually napenda huyu mtu kabisa na sitaki kumwacha, lakini yeye kwa upande wake mimi nafahamu vizuri kabisa, the moment nikimwambia basi mambo yetu kuisha maneno. Sasa mtu anajipata katika njia panda, anasema ah, hakabe kabe
Itakuwa noma. Yani litakalokuwa na liwe, utapambana na hiyo hali.
wacha
But sasa the same thing happened wakati tulikuwa tunazungumza na rafiki yangu mmoja. We were discussing why men are usually very afraid of telling their current partners ama wake zao kwamba they are getting a second wife or a third wife na vitu kama hivyo. Alafu sasa wangu watu wakatoa sababu nyingi sana ambazo mimi zilikuwa zinanisuta fikra zikinisumbua na shangaa mbona. Lakini mimi najua moja tu, sababu ya wazi tu inakuwa ni hofu. Ile unaogopa reaction, you don't want to lose your current, at the same time your future amekuivisha vizuri sana.
Wa kuchunga mali no, no public appearance.
Sasa so yep. Sasa jamaa alikuwa ananipatia mitazamo mbalimbali. Jamaa anasema, wewe Juma, wewe utaendelea kufanya hivyo unavyofanya, but ndio unajua wakati fulani you'll face the truth, you'll have to face the demons, but unajiambia this is not gonna happen tomorrow or the next day. I don't care if it will happen next month, but not just now. You always tell yourself, I see, I'm not talking about this. You get it? Alafu a friend who's very experienced, yeye alikuwa na he's a brother. Yeye ni mtu na kakake. So kakake alipata ali bring on a second wife wakati Wakati ana mke wa kwanza. So mostly huyu jamaa ndio alikuwa anatumiwa na kakake to cover up for him. Anamwambia ambia hapana, Juma ameenda Naivasha kikazi. Yeah? So amesema atakuja ABCD na alikuwa anaishi nao akiwa shuleni. Lakini alifahamu fika kwamba Juma alikuwa amepata mke wa pili. So amekwenda kwake tu hapa mjini tu, viungani tu huku huku. Lakini sasa anasema kilichokuwa kinamsumbua kaka yake sana, alikuwa na feel ile guilt. Yule you feel guilt.
Nairobi a big bedroom.
No, you kuna ile guilt una feel towards your first wife kwa sababu unaona huyu ni mtu mmeanza naye kote, alafu kuna ahadi umemtolea. Ingawaje kuna mtu alisema ati it's only a woman who's foolish who will trust the words or the promises coming out of a naked man. Lakini kuna ahadi ambazo umemtolea your current partner, mwambie "Ai bana, hii haiwezekana." Then nafika wakati sisi wanaume tuna vigeugeu kweli kama watoto. Rrr, usharuka, umempindulia, umemletea mke wa pili pale bila ruksa yake na vitu kama hivyo. Ndio kuna utaratibu na kuna hali ambazo kwa sababu wakati mwingine mwanamke, do not actually be in a rush to condemn any man who brings on a second or third wife. Nyinyi sikizeni, if you are very objective na umesikiza visa viwili, kama mimi sipendi sana kusikia mtazamo wa mtu mmoja akiniambia kisa, pana, nataka upande wa pili pia. Mwanaume atakwambia, "My friend, the reason I brought on a second wife ni kwa sababu huyu wa kwanza naye kikingi kiliingia ndani ya kichwa, huyu hasikiki, hasikii, hasemezeki, haambiliki."
Haiwezekani.
Yeah. Nikaona moving forward itakuwa noma, kwa sababu sasa pale ilikuwa kabisa haswa tumetengeza serikali ya mpito na upinzani.
Kwanza kitu moja sikufurahia. Mimi juzi nimetoka nini matanga ya wahungu. Alafu napata ndugu yake amevaa nguo zangu, nashangaa. Yani amekaa vitu kwa nyumba, nashangaa huyu mwanamke ni nini? Kidogo amepika chai akatuletea hivi kwa thermos. Mwanamke ametokea makati kwa chai.
Badala ya majani. So katika
So, okay, kabla tutamatishe, unajua tumezungumzia mambo ya infidelity at the same time na vitu kama hivi kitokea.
Yes.
So kuna issue ambayo pia ilikuwa imetokea hivi tu majuzi.
No.
Jamaa alikuwa na mpango wa kando. Huyo mpango wa kando akakuwa mgonjwa.
Yeah, okay.
So unajua katika ile nini health insurance alikuwa ameandika jina ya wives.
Mshike mshike. Nini nini.
So akaweza kuforge akaandika ule nini, ule mpango wa kando ndio wife yake.
Ya pili. Mke wa pili. Official wife. Oh no.
Bahati mbaya ule alikufia hospitalini bana. Alafu unajua death certificate ikatolewa nani?
Ah bana, usiniambie bana. Ikatolewa ya mke wa pili huyo.
Ya mke wake sasa.
Halisi sasa. Kazi gani hiyo bana?
Mambo ya ulimwengu.
Malimwengu ana kazi bana. Kumbuka kwamba podi hizi utazipata kila siku katika mitandao yetu ya kijamii, Yusuf Juma Kenya katika Facebook, Yusuf Juma Kenya katika YouTube na Yusuf Juma katika Instagram pia.
Na kwangu Mtala Mkosia The Voice pale Facebook, Mtala Mkosia The Voice pale Instagram, Mtala Mkosia The Voice pale YouTube. Mimi naitwa Mtala The Voice.
Podcast hizi pia zinapatikana kwa njia ya chapa na maandishi katika tovuti ya radiojambo.co.ke. Mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.